Kuna kisa kimetokezea kuonesha kama dhulma ni kitu kibaya. Hata kama utaona kuwa ni jambo dogo tu umelifanya, ujue ni jambo zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipopelekwa Saadi bin Abi Wakasi akawa ni gavana katika nchi ya Iraki, akawa ni kiongozi. Kuna watu walimshtumu Saadi, kuna watu walimshtumu Saadi kama Saadi haongozi watu vizuri. Habari hii ikafika kwa Amiri al-Mu'minina Umar bin al-Khattab. Baada ya kuipata habari hii, Sayyidina Umar akapeleka mpelelezi katika nchi ya Iraki ili ende akapeleleze, je, habari hizi ni za kweli? Kuna habari zimekuja kama Saadi ni dhalimu, anafanya dhulma, anawadhulumu watu, haongozi watu vizuri. Je, habari hizi ni za kweli? Akapelekwa mpelelezi ambaye anaitwa Muhammad bin Maslama. Huyu akenda akapeleleza katika nchi ya Iraki kumpeleleza Saadi bin Abi Waqas. Baada ya kufika katika nchi ya Iraki akakutana na bwana mmoja anaitwa Usama. Bwana Usama akamwambia yule mpelelezi, katika watu ambao wanamshutumu Saadi kama haongozi watu vizuri, mimi ni mmoja wapo. Saadi ana mambo matatu ambayo anayafanya, mambo haya ni wa kuwadhulumu wenzake. Jambo la kwanza akasema, inna Saada la yasiru bisaria. Jambo la kwanza, Saadi hendi pamoja na watu katika vita, anapeleka watu majeshi wanakwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanakufa, yeye habari hana. Jambo la pili, wala yuksimu bisawiya. Jambo la pili, tukenda katika vita tunapata ngawira kule, tunapata vitu, lakini yeye hagawi sawasawa, bimaana anapata kidogo, yeye anachukua nyingi, anafanya dhuluma na dhulumu watu. Jambo la tatu, wala ya'dilu fil qadhiya. Hukumu zake Saadi si hukumu nzuri. Anafanya yule ambaye ana haki hampi, yule ambaye hana haki ndiye ambaye anampa. Haya ndiyo mambo ambayo alokuwa nao Saadi. Yule mpelelezi baada ya kupata habari hii, moja kwa moja akaelekea kwa Saadi bin Abi Waqas, akamwambia Saadi, unashutumiwa na mambo ambayo unashutumiwa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, anasema huyu kijana huendi nao pamoja katika vita. Jambo la pili, hugawi sawasawa, unafanya dhulma. Halafu jambo la tatu, hukumu zako si nzuri, bimaana mwenye haki ndio hapati, yule ambaye hana haki ndio ambaye anapata. Je, unasemaje Saadi kuhusu habari hii? Kabla habari hii sijaipeleka kwa Amiri al-Mu'minin. Saadi baada kuambiwa habari hii akasema, ama kuhusu habari hiyo, la aqulu laka anta, sikwambii chochote wewe, sikupi habari yoyote. Malalamiko yangu mimi nitayapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii alionifanyia yeye ni dhulma, kanishingizia mambo ambayo sinayo. Kwa sababu ukimshingizia mtu jambo ambalo hana pia ni dhulma. Kwa hiyo Saadi akasema, kama huyu kanishingizia mimi mambo haya, mambo haya mimi sina. Kama kanishingizia mambo matatu, basi na mimi vile vile nitamshtaki Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo matatu, kwa sababu Mtume anasema ittaqi da'watal madhlum, iogopeni sana dua ya mtu ambaye kadhulumiwa, kwa sababu baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala haina kizuizi. Baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala haina kizuizi. Kwa vile mimi kanifanyia dhulma huyu, malalamiko yangu mimi nitapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yeye kaniombea mambo, kanishingizia mambo matatu, na mimi namshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo matatu. Saadi akainua mikono, Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, e Allah, ikiwa huyu mja wako ni mwongo kanishingizia haya mambo, basi jambo la kwanza ambalo nakuomba, faatil umrahu, mjalie aishi umri mrefu, mjalie mtu huyu aishi umri mrefu. Halafu jambo la pili, umfanye kuwa ni fakiri mkubwa sana. Halafu jambo la tatu, umfedheheshe katika fitna. Kweli dua haikurudi, kwa sababu dua hii ni ya dhulma. Yule mtu akaishi muda mrefu sana, ikafikia hatua mpaka zile nyama zake za uso zikateremka zikamfunika macho, yani ni kizee mkubwa sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba sana dua hii katika tahiyatu. Kila akiswali alikuwa anaomba dua sana, Allah amkinge na umri dhalili, Allah asimpe umri mrefu. Ikafikia hatua mpaka mtu akili zikamtoka tena, ikafikia hatua mtu akaa hajielewi, pengine haja kubwa ikaa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwomba Allah amkinge na umri huo. Kwa hiyo Saadi huyu mtu jambo la mwanzo kamwombea Allah ampe umri mrefu. Jambo la pili akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba umpe, umjalie awe fakiri, awe ni fakiri mkubwa sana. Halafu jambo la tatu umfedheheshe katika fitna. Kweli yule mtu akaishi muda mrefu, halafu akawa ni fakiri mkubwa sana, Akawa anapita, kazi yake ni kuombaomba, anaomba ndo kazi yake. Halafu vile vile Allah akamfedhehesha katika fitna. Alikuwa mtu huyu akiwasikia watu, pengine watoto wa kike wamekaa wanazungumza, basi yeye alikuwa anakwenda anawashika katika sehemu zao za siri, katika sehemu zao za vifua, mpaka watu wakawa wanamgomba, wanamwambia vipi mtu mzima we, mtu mzima kama unafanya mambo kama hayo? Vipi mtu mzima kama unafanya mambo kama hayo? Yule mzee akawa anawaambia wale watu, jamani msinishtumu, jamani msinitolee maneno, kilichonisibu mimi hapa nimefanya dhulma. Nimefanya dhulma ya kumshingizia mtu jambo ambalo hajalifanya. Kwa hiyo ndio ambayo inanisibu. Inanisibu dua ya mtu ambaye kadhulumiwa, kwa hiyo msinilaumu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunaona wazi ukafanya jambo dogo. Yeye aliona kama ni jambo dogo, lakini kumbe jambo hili lilikuwa ni zito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, dhulma ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye hapa duniani kazi yake atajitupa katika dhulma, pengine akataka utajiri, akataka aonekane kuwa ana fedha kwa hali yoyote ile, ikiwa ni haki kwa ya batili, akawa anafanya dhulma aonekane kuwa ana uwezo, basi shekhe anasema mtu huyu atapata uwezo hapa duniani. Au mtu duniani kazi yake anataka uongozi, anataka utawala kwa njia yoyote ile, ikiwa ya haki, ikiwa ya batili, ikiwa ya dhulma, anataka awe kiongozi, basi mtu huyu atakuwa kiongozi. Lakini mtu huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na masikitiko makubwa na huzuni kubwa pale ambapo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa kushoto siku ya Kiyama, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti nisingelipewa kitabu changu mie, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hesabu yangu mie, ya laitaha kanatil qadhiya, laiti mauti ingemaliza kila kitu changu, yani baada ya kufa ingekuwa ndo basi mie. Ma aghna anni maliya, leo hainisaidii kitu mali yangu. Duniani kazi yake ni kutafuta mali kwa njia yote ile, kwa ya haki, kwa ya dhulma, ile mradi awe na mali. Analalamika siku ya Kiyama, ma aghna anni maliya, leo hainisaidii kitu mali yangu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mali lakini ilikuwa haitumii katika njia ambayo anastahiki, haitumii katika njia ambayo kafundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujalia mali, lengo la kupewa mtu mali atakiwa awaangalie wale wa chini yake, awaangalie wale maskini. Lakini nafikia hatua leo mtu ana mali lakini hana habari, anajiona kuwa ni ujanja wake na uwezo wake kupata mali ile. Kwa hiyo anaharibu, anafanya vile ambavyo anataka yeye. Hapa kafanya dhuluma, kuwadhulumu watu wa chini. Na inafikia hatua, watukufu wa Kiislamu, wengine ni matajiri wana uwezo. Inafikia hatua mtu anakwenda hija mara mbili mara tatu, lakini anasahau kama kuna jambo kubwa, haki za watu, zaka. Zaka watu hawatoi. Leo imefikia hatua Waislamu hawatoi zaka na uwezo wanao, na wale matajiri habari ya zaka hawana na wala hawakumbushi habari hii. Leo inafikia hatua hija inatangazwa kila wakati, hija kila wakati leo inatangazwa. Kwa sababu gani? Kuna biashara za watu, kuna makampuni ya watu wanaingiza fedha, lakini hii zaka imeonekana kuwa ni jambo la kawaida tu. Ibn Abbas anasema kuna aya tatu, aya tatu hizi zimeteremka zinazungumzia mambo mawili mawili, na mambo mawili haya lazima uyafanye yote mawili kwa umoja. Ukilifanya moja moja hujalifanya, basi lile jingine halitokubalika, au ukilifanya jingine jingine hujalifanya, pia lile jingine halitokubalika. Akasema aya ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atiu Allah wa atiu rasul, aya ambayo Allah anasema mtiini Allah na umtii mtume. Kwa yoyote yule ambaye mtu akamtii Allah lakini akawa hamtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi mtu huyu haitokubalika toa yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ikawa mtu anamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini hana toa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile mtu huyu haitokubalika toa yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya pili akasema ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema anishkur li waliwalidaika, nishukuruni mimi pamoja na uwashukuru wazazi wako wawili. Bimaana ufanye matendo mazuri kwa Allah na vile vile ufanye matendo mazuri kwa wazazi wako wawili. Kwa hiyo ikiwa mtu anafanya matendo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya matendo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akawa hana matendo mazuri kwa mzazi wake, hana matendo mazuri kwa wazazi wake, basi mtu huyu anasema Ibn Abbas hayatokubalika matendo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada zake hatozikubali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ikiwa mtu anafanya Mazuri kwa wazazi wake, lakini hana matendo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile hatakubalika matendo yake. Lazima mambo haya mawili yaungane. Aya tatu akasema wa aqimi salata wa atu zaka, aya ambayo Allah akasema simamisheni swala na mtoe zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo mtu akawa na swali na akawa hatoi zaka na uwezo wa kutoa zaka nao, basi mtu huyu haitokubalika swala yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au ikawa mtu anatoa zaka lakini haswali, vile vile haitokubalika swala yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo lazima yaendane, haya mambo lazima yaendane. Kwa hiyo leo imefikia hatua Waislamu, watu wana uwezo, matajiri wana uwezo, imefikia hatua habari ya zaka hawana. Habari ya zaka imesahauliwa. Leo inapigwa debe hija tu ndio iliyobaki inapigwa debe, lakini zaka watukufu wa Kiislamu haizungumzwi. Na imefikia hatua wala mtu hataki kujua sasa zaka inakuwaje kuwaje, pengine ni kiwango gani cha mali nitoe zaka, pia mtu hakubali, hataki sasa kujua mambo hayo. Watukufu wa Kiislamu, huu ni mtihani mzito. Atakwenda kulalamika mtu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma aghna anni maliya, leo inaniangamiza mali yangu, kwa sababu mali ilikuwa ina haki za watu hazikutendeka. Kwa hiyo hatari yake inakuwa ni nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huyo alikuwa anafuatilia mali. Na mtu wa pili alikuwa duniani kazi yake anataka uongozi, anataka utawala kwa njia yote ile, ikiwa ni ya dhulma, ili mradi awe ni kiongozi tu. Basi analalamika siku ya Kiyama, halaka anni sultania, leo yananiangamiza madaraka yangu, leo unaniangamiza uongozi wangu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anambia malaika, khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi alazim, innahu kana la yu'minu billahi alazim, kwa sababu yeye alikuwa haiamini siku ya mwisho. Huyu mtu atiwe katika moto kwa sababu alikuwa haiamini siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, alikuwa hahimizi katika jambo la maskini, alikuwa hana habari ya maskini. Uwezo alikuwa nao, lakini habari ya maskini hana. Uwezo alikuwa ni kiongozi, lakini habari ya maskini hana. Kwa hiyo watu hawa watukufu wa Kiislamu lazima waangalie sana, yule ambaye kuwa ni tajiri ana uwezo na yule ambaye ni kiongozi lazima aangalie, kwa sababu atakiwa awaangalie wale wa chini, awaangalie wale wa chini, kwa sababu atakuwa na haki za watu, yeye lazima awaangalie hawa. Akija akiharibu itakuwa ni mtihani mzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah al-afwa wal afia.